Wa mpira duniani kipara ako nacho. Kwa hiyo tatizo sio mwalimu, tatizo sio mwalimu, tatizo ni timu yenyewe.
Timu ina shida gani?
Timu ina shida.
Timu inagawa sana utamu.
Mmefurahia kuupata utamu,
Yaani sisi nikiwa kama mwenyekiti wa Walamba Utamu Tanzania, afisa habari Mlamba Utamu wa wagawa utamu tuliocheza nao hapo tukasikia raha utamu, nimejilamba.
lakini ulikuwa mnyonge kabla ya mchezo, ila leo unatamba kwa kupewa utamu.
Nimesikia raha kupata utamu. Nimesema nimesikia nini? Raha. Raha kupata utamu. E bana, ni tamu, sikujua.
Nini tamu?
Ile utamu yao.
Ni nini hiyo?
Sasa hiyo itabidi nimuulize Kitambala. Mwanzo wakati naanza kujiita Jefte Kitambala Bola, watu walikuwa wanafanya masihara wakadhani labda pengine ni striker ungaunga. Lakini kunahitaji muda.
Kuna gari, kuna gari, kuna gari.
Sawa, sogea kidogo.
Tuambie
Niseme kama yule, wadishie, njoni huku nimelamba utamu leo.
bwana, pengine wengi walizani baada ya kupata sare dhidi ya Singida mchezo wa leo ungekuwa mgumu zaidi. Azam nini hasa mmekiwini kwa upande wa Simba?
Nafikiri kukamia. Nafikiri kukamia, tumekamia sana. Tumekamia, tumekaza nganga nganga kama chale kundresa. Tumekaa vizuri kwenye mfumo kwa sababu ni dhambi kuonyesha mchezo wako. Ni dhambi kuonyesha namna yako ya kucheza. Kwa hiyo wahuni sisi walamba utamu. Nimesemaje hapo?
Walamba utamu.
Wahuni sisi walamba utamu. Tumetoka tulikotoka, sisi ni wanyonge. Niliwaambia tunaingia kama underdog. Ukiingia kama underdog unamheshimu mpinzani wako, unacheza mchezo wako, unajimwaga, unajimwaya mwaya, ikikaa vizuri unajilamba namna hii.
Pengine siri ya ushindi
Wekeni chini, kila mmoja atapata utamu uliopata ndani.
Hashim Kitambala Bora amefanikiwa kutinga nyavuni na kuifunga Simba Sports Club na mchezo mzima, pengine siri ilikuwa nini kwa Azam FC siku leo?
No, nafikiri kujituma tu kwa committed na mwalimu na benchi lake la ufundi wamefanya homework yao vizuri. Unakuja kucheza na Simba ambayo pengine ina uzoefu zaidi kwenye ligi kuu kwanza, lakini ni bingwa wa kucheza michezo migumu. Kwa hiyo lazima uje na discipline, lazima umheshimu. Na discipline tuliokuja nayo, commitment ya wachezaji wetu 100%, homework ambayo ameifanya mwalimu, video analyst wetu amefanya kazi nzuri sana. Kipindi cha kwanza kilikuwa chini, kusema ukweli, hakikuwa kinavutia kuangalia. Hata mimi mkiniona pale juu nilipokuwa nimekaa, haikuwa nzuri sana. Kipindi cha pili mpaka dakika 60 mpaka mwalimu anakuja anafanya mabadiliko, ndiko ambako timu sasa inaanza kurejea kwenye shape. Sasa unaweza kumlaumu vipi mwalimu kama Florent Ibenge?
Pengine matokeo haya inaweza kuwapa morali akawarudisha katika michuano ya kombe la shirikisho.
Hayawezi kuturudisha kusema ukweli. Unapiga mtu kaloana namna ile kweli.
Kwamba mmepiga mtu ambaye
Sisi tulishakubaliana kwamba ili tushinde, ili tuwe washindani wa kweli kweli, kila mchezo tukunje tatu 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 tatu. Bado laki msimu tumeanza vibaya kusema ukweli. Ingetoka sare leo ingekuwa ni mchezo wetu wa 4 mfululizo wa ligi. Kama tungefungwa leo maana yake tungekuwa tumeshinda mechi moja, tumefungwa moja, tuna sare tatu, isingekuwa nzuri. Wangeshinda wao leo kwenye mbio za ubingwa wangekuwa wametuacha alama nyingi ambayo ni ngumu ku close in wakiwa tayari wamepata momentum ligi na kuendelea, sio? So ilikuwa lazima tushinde mechi ya leo ili turejee kwenye namna yetu. Kwa hiyo alhamdulillah tumefikisha alama 9 baada ya michezo mitano. Sio alama za kujivunia kwa sababu tulistahili kuwa na angalau alama 12 mpaka 15 zenyewe, lakini si haba, tutatoboa.
Ibwe, tuseme Mzizima Dabi imekuwa ya kwenu sasa Azam FC, kwa sababu mmekuwa mkiwasumbua.
Sisi kusema ukweli, Mzizima Dabi zote tunacheza mechi nzuri, ila roho ilikuwa inatuuma kwenye Kariakoo Dabi kuona wenzetu ndio walikuwa wanajilambia utamu muda wote. Yaani wanapakua na wao wanajipakulia nyingi.
Nyewe roho ikawa inauma.
Sasa leo tukawaambia jamani, hata mkishinda basi lisiwe moja, tuambie mtoto mmoja.